Mfalme, yeye ni mkuu, yeye ni mwenye mamlaka na nguvu. Haleluya! Yesu ni mwema. Amina. Mungu awabariki sana. Nafurahi kumwona kila mmoja wenu. Na wale ambao sijawaona, najua labda wengine matope yamekuwa mengi. Karibuni sana kwenye ibada yetu ya leo, na tumekuwa na wiki nyingine ya baraka sana. Tangu Jumatano hadi Ijumaa tulikuwa na kipindi cha baraka sana. Niendelee kukutia moyo, ukiwa na nafasi usiache kuja. Kuna vitu vya ajabu ambavyo Mungu anaendelea kuvifanya. Lakini pia niwatie moyo na nitangaze pia, Ijumaa hii tutakuwa na mkesha, nusu mkesha tena, na Mungu akitujalia tutakuwa na kipindi cha kumsihi Mungu pamoja. Sisi tunataka kumwomba Mungu mpaka tuone kuna kitu kimetokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuna siku kama 30 hivi mwaka uishe. Leo ni tarehe 1 Disemba kwa wale ambao hamjaangalia kalenda, na kwa hivyo ni mwezi wenye mambo mengi, ila tunaamini kwamba Mungu ametuandalia mambo mazuri ya ajabu na ya kipekee. Ninataka nichukue nafasi hii ili nimlete mhubiri wa leo ambaye Mungu amemwandaa ili kwamba aweze kulileta neno la Bwana. Ninaamini kabisa kwamba Mungu atasema nasi, naamini kabisa Mungu atatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Nani yuko tayari kulisikiliza neno la Bwana? Haleluya. Tuko sawa? Basi ninaamini kabisa kwamba anapokuja mtumishi wa Mungu, Mungu atamtumia kusema nasi, Mungu atamtumia kutuletea maarifa ya mapenzi ya Mungu kama neno la Mungu linavyosema. Mungu ana namna yake ya kutujaza ufahamu wake. Na huyu ni mtu wa Mungu kabisa ambaye analipenda na kulithamini neno, lakini pia ni mtu wa maombi. Kwa hivyo anapokuja kwetu, ninaamini sana kuna kitu maalum ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu. Kwa hivyo ngoja nimshukuru Mungu, alafu mtumishi wake atakuwa akija. Baba, katika jina la Yesu tunaomba useme nasi katika ibada hii kwa kupitia mtumishi wako, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninaomba umpake, umtumie, na mioyo yetu tunaomba iwe wazi kupokea kutoka kwako. Tunakushukuru kwamba sio ibada nyingine tu ambapo tunatimiza taratibu za kuwepo, lakini mahali ambapo tutakusikia ukituhimiza, ukitufundisha, ukituponya, ukitujaza katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Basi karibu sana, tumpigie Yesu makofi mtumishi wake anapokuja.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama mahali ulipo kidogo. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi, mimi sitarudi, sitarudi. Nimekubali, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi, mimi sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi, mimi sitarudi, sitarudi. Yesu, nimeamua kukufuata asubuhi ya leo. Yesu, nimeamua kukufuata asubuhi ya leo, sitarudi nyuma. Yesu, nimeamua kukufuata asubuhi ya leo, sitarudi nyuma. Zobatina gaskatela masotaragata. Yesu, nimeamua kukufuata wewe asubuhi ya leo, sitarudi nyuma, sitarudi nyuma. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa maana uko katikati yetu. Asante kwa maana unajua mahitaji yetu, unajua ni wapi tuna njaa, unajua ni wapi tuna kiu, na uko tayari kutushibisha na kutujaza. Kwa maana kila nafsi yenye kiu unakwenda kuijaza Baba kwa utukufu wako. Baba, tunakutukuza, tunakushukuru. Roho Mtakatifu, tunakutaka wewe na nguvu zako. Asubuhi ya leo hatuwezi, asubuhi ya leo hatutaki kujihesabia haki. Uchukue nafasi wewe, uinuke wewe, uzidi wewe, na sisi tupungue, katika jina la Yesu Kristo. Ufungue mioyo yetu Baba, uponye mioyo yetu asubuhi ya leo kama unavyotaka wewe, na sio kama tunavyotaka sisi au mtu fulani, kama unavyotaka wewe Bwana, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naweza kumshangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Basi kipekee tunamshukuru Mungu kwa nafasi yake ambayo ametupa tena kuwepo nyumbani mwake.
Na pengine tungekuwa kwenye hali mbaya zaidi, lakini kwa sababu ya uaminifu wake ambao anauzungumzia kwenye kitabu kile cha Timotheo, nafikiri ni Timotheo sura ile ya pili, Timotheo sura ile ya pili, wacha tusome kidogo. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 4. Wacha nianzie mstari wa 3. Anasema, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kuyajua yaliyo kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mpaka saa hii uko mahali hapa. Inawezekana umeokoka, lakini Mungu anataka aendelee kukuokoa zaidi. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna mahali haujatengeneza, lakini kwa sababu Mungu hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi, anaendelea kukulinda ili upate kuijua kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu Mungu hachoki, hachoki, hachoki kukufundisha, hachoki kunifundisha mimi na wewe. Mungu hachoki kutusaidia. Mungu hachoki kututegemeza kila linapoitwa leo. Mungu hachoki kusema nasi na kututumia ujumbe kila inapoitwa leo, kwa sababu anataka wote tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka wote tufahamu iliyo kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kipekee neno hili linapaswa kuishi katika mioyo yetu. Tunapaswa kulitafakari katika njia zetu, katika maamuzi yetu, katika kila tunachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuna mahali huwa tunafika tunajiona kwamba tumeshamaliza kila kitu, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, bado hatujamaliza safari. Bwana asifiwe. Hatujamaliza safari. Na kwa sababu pia nyakati hizi tunazoishi, adui yuko kazini na vile vile pia Mungu yuko kazini, na adui pia anafanya kazi kwa kasi sana, na Mungu pia anafanya kazi kwa kasi kubwa. Kwa hiyo inawezekana hata wateule wakadanganywa na adui. Inawezekana mtu alianza vizuri akamaliza vibaya, uwezekano huo upo. Kwa hiyo ili kupata ushindi katika kila eneo la maisha yetu, ni lazima Mungu awe kila kitu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mstari wa leo ambao utatuongoza kwenye somo letu leo, tutaongelea habari ya heshima, heshima kwa Mungu au kumheshimu Mungu. Lakini andiko letu ambalo litatuongoza ni kwenye Mathayo sura ya 6 na mstari ule wa 33. Mathayo 6 mstari ule wa 33. Nitasoma, lakini baadaye nafikiri tutakuwa tuna maandiko mengine ya kusoma. Anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa tukijifunza kile inapoitwa leo kwa habari ya ufalme wa Mungu. Lakini kuna haja au kuna hitaji la kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu tunapotafakari au tunapoishi katika nyakati hizi tunaona kuna mahali hatuzidishiwi na tunaona kuna mahali kuna upungufu. Lakini je, Mungu anasema uongo? Jibu ni hapana. Mungu hawezi kusema uongo. Yeye sio mwanadamu, hata aseme uongo, sio mtu hata ajuti. Nafikiri ni kwenye Hesabu sura ya 23 kama sikosei, anazungumzia habari hiyo. Kwa hiyo kila neno Mungu analolisema au analoliahidi ni la kweli kabisa, 100%. Bwana asifiwe sana. Lakini tunajiuliza maswali, je, mbona kuna mahali hatuzidishiwi? Mbona kuna mahali kuna kung'ang'ana? Nafikiri hapa anazungumzia habari ya mahitaji. Bwana asifiwe. Ukisoma hapa juu na sura yote hii, kuna mistari anazungumzia, anatoa mfano kwamba tuangalie ndege wa angani, hawana shamba, hawalimi, lakini Mungu anawatunza. Japokuwa hawaletei chakula pale kwenye kiota, hawaletei mbegu pale kwenye kiota, hapana. Huwa wanatoka, na wakitoka wanakwenda kukutana na mahitaji yao ya siku hiyo. Lakini sisi ni bora kuliko ndege, na sisi tuko karibu na Mungu Baba yetu kuliko ndege. Sasa ni jambo kubwa na la msingi kuendelea kujifunza kila siku kwa habari ya ufalme wa Mungu. Lakini sasa leo kwenye ufalme wa Mungu viko vipengele vingi, lakini wacha leo kwanza tuzungumzie kipengele cha kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunavyoona duniani kuna falme, kuna utawala. Ufalme wa Mungu maana yake ni utawala wa Mungu, yaani ni Mungu anatawala. Kama vile kuna ufalme wa wanadamu, utakuta mwanadamu fulani ni mfalme, kwa hiyo atakuwa na mamlaka, atakuwa na nguvu, atakuwa na rasilimali zote zinazomwezesha kutawala katika eneo fulani lenye mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile Mungu naye ni mfalme, Yesu ni mfalme, anatawala na nchi na vyote ni vya kwake, ameviumba yeye. Na yeye Mungu anatawala kwenye ulimwengu wa roho, ambao ulimwengu wa roho ndio unaotoa matokeo katika ulimwengu wa mwili. Bwana asifiwe sana.
Sitaenda sana kwenye ulimwengu wa roho ni nini, lakini nataka tu tuangalie kipengele hichi cha kuhusu kumheshimu Mungu na nafasi yake ambaye tunamtambua Mungu kama mfalme. Kwa hiyo Mungu anatawala nini? Anatawala nchi na vyote vilivyomo, lakini kupitia sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanadamu ambao tumemkubali yeye. Bwana asifiwe. Sisi wanadamu ambao tumemwamini yeye. Sisi wanadamu ambao tumezaliwa na yeye kutoka katika ufalme wake. Sisi wanadamu ambao tumefanyika kuwa sehemu ya familia yake. Bwana asifiwe sana. Of course Mungu hawezi, inawezekana muda fulani, kwa sababu ni Mungu muweza wa yote, na akili zetu haziwezi kutambua hata utendaji wake. Mara nyingine anaweza kufanya chochote anachoweza, hata kutawala nje ya ufalme wake, lakini kwa sababu sisi ndio tunaotawala badala ya Mungu hapa duniani kupitia maongozi yake na kupitia maelekezo yake na kwa kumheshimu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja. Sasa kwenye kanisa la leo la nyakati za mwisho ambapo tunaishi sisi ambao tumeokoka, heshima kwa Mungu kwa sasa sio kitu ambacho kinaonekana kama ni cha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jambo la kweli kabisa, na ukitaka unaweza kufuatilia. Ndio maana unasikia hata mambo na matukio mabaya yanahusishwa na watu wa Mungu, si ni kweli jamani? Mengine yanaweza kuwa ni ya kweli na mengine yanaweza kuwa ni ya uongo, lakini tukipiga picha na kumwangalia Mungu, ni Mungu ambaye ni mkuu mno, ni Mungu ambaye anatisha, ni Mungu ambaye hata Musa alipotaka kumwona ilishindikana, akamwambia mwanadamu hawezi kuniona akaishi, kwa sababu ya ule utiisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Agano la Kale tunaona kwamba ni kama Mungu alikuwa mkali sana, si ndio? Si ndio jamani? Akiwaambia kwamba wana wa Israeli msifanye hichi. Wacha tuchukulie tu mfano mdogo wa Hamani, ambapo sasa baada ya kuwatoa kwa Farao, utaenda kusoma kwenye Kutoka. Enda kusoma pale kwenye Kutoka kuanzia sura ile ya 5 na kuendelea mbele. Utaona wakati anawatoa kwa Farao aliwapigania kwa mapigo makubwa sana. Amen. Sasa kadri walivyokuwa wakiendelea mbele, akaanza kuwapa kanuni kwamba mtapaswa kufanya hichi hichi, hamtapaswa kufanya. Bwana asifiwe. Na tunaona kweli Mungu alikuwa mkali na watu walimuogopa, na kulikuwa kuna heshima na utiisho fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hatuna muda wa kwenda ndani sana, lakini nataka tu tuende tu kwa kupata picha na kuna mahali ambapo Musa aliwaambia sasa wakijiandae wakajitakase.
Ili waje waonane na Mungu, wajisafishe, wabadilishe mavazi, wawe safi, ili waje waonane na Mungu. I say, yani ile advertise tu akasema, Musa wewe kaoge naye tu, alafu sisi tutabaki tu hapa wasikilizaji, tunapokea kutoka kwako. Kwa sababu ya nini? Ule utiisho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi Mungu anapata heshima kupitia mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kusema hivyo usije ukanielewa vibaya, sikwambii Mungu anaangalia moyo tu, hapana. Mungu anaangalia vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia vitu vingi kwenye maisha ya watu. Sikwambii kwamba Mungu anaangalia moyo tu, kwa sababu pia yapo mafundisho potofu ambayo yanarahisisha, niseme yanarahisisha kanuni za kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mafundisho hayo yapo nyakati za leo na tunayasikia, na pengine wewe umeshaathirika nayo. Na sehemu moja pia adui anayoitumia ni kuhakikisha analipindua neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ninaposema na wewe kwa habari ya neno la Mungu, au ninapokutia moyo kwa jambo fulani, au ninapokusemesha kwa jambo fulani, hebu usiishie kunisikiliza tu mimi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Usiishie tu kunisikiliza tu, mzee wa kanisa amesema tu Mungu anaangalia moyo, basi inatosha, mimi basi niendelee bwana. Sio hata mzee wa kanisa amefundisha nini? Mbona mzee wa kanisa hajaniambia kwamba hichi ni kibaya? Mbona mchungaji hajasema hichi ni kibaya? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unapaswa kuwa na mahusiano na Mungu. Kwa kufanyaje? Kwa kupima kile ambacho anakufundisha. Na unapima kwa kutumia nini? Kwa kutumia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani neno la Mungu ndio liwe kioo, sio mimi mzee wa kanisa au askofu au mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipimo chako au kioo chako kiwe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu adui anapotaka pia kuondoa heshima katika mioyo ya watu, anaweza kufanya watu mioyo yao ikamwamini mtumishi fulani, au mioyo yao ikaamini mafundisho fulani ambayo yaliwahi kufundishwa kuliko wenyewe kupima katika neno la Mungu. Kwa hiyo kama mimi nitasimama hapa nitasema hichi ni sawa, wewe wala hautahitaji kwenda kuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mioyo ile haikuambatanishwa na neno la Mungu, imeambatanishwa na mtumishi fulani au mtu fulani. Ndio maana kuna makanisa unasikia kwamba nabii akisema kitu hicho kimepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji akisema kitu hicho kimepita. Na kwa kufanya hivyo, unielewe vizuri, simaanishi kwamba hatupaswi kuwa watii kwa viongozi wanaotuongoza. Simaanishi kwamba tusitii kile ambacho kinazungumzwa na watumishi wa Mungu, lakini tunapaswa kupima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu limeturuhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu limeturuhusu kabisa Na ni kipengele pia kimoja cha neno linaloleta mabadiliko katika maisha ya mtu. Kupima ni nini? Ni kutafakari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwezi kupata ushindi kwenye maisha yako kama sio mtu wa kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja jamani? Tunaenda pamoja? Neno linalokupa ushindi ni lile ambalo unalitafakari muda wa kutosha. Amen. Muda wa kufanyaje? Hebu twende kwenye kitabu kile cha Joshua. Twende kwenye kitabu kile cha Joshua ili upate picha zaidi. Joshua sura ile ya kwanza. Naomba tufungue kwa pamoja kama una Biblia yako, na nikutie moyo, ni muhimu kuwa na Biblia. Amen. Wangapi wamefika? Sura ya kwanza mstari wa 8. Wangapi wamefika? Hebu nyoosha mkono kama umefika. Nataka niwe kama mwalimu wa chekechea. Haya, twende tusome mstari wa 8. Anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana asifiwe. Twende kwenye, nikuongezee tena kitu hapo, twende kwenye Zaburi ile ya kwanza. Zaburi ya kwanza mstari wa pili. Zaburi ya kwanza mstari wa pili anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Hapa tunaangalia njia moja ya kupata mafanikio au njia moja ya kupata baraka kutoka kwa Mungu ni kutafakari usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kufanya hivyo unamheshimu Mungu. Kumbuka tunaongelea habari ya kipengele cha heshima katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kutafakari usiku na mchana unafanyaje? Unamheshimu nani? Unamheshimu Mungu. Sasa swali nauliza, usiku na mchana huwa tunatafakari nini? Sitaki ujibu. Nauliza tena mara ya pili, usiku na mchana huwa tunatafakari nini? Pengine tunatafakari madeni, pengine tunatafakari biashara, pengine tunatafakari mashamba yetu, au pengine tunatafakari kuna gari fulani niliwahi kumwomba Mungu sioni likija hususan labda lina namba 10. Au pengine tunatafakari itakuwaje, nifanyeje ili na mimi nifanane na mtu fulani, nifanyeje ili na mimi niwe na Sheria yake, kama neno lake litakuwa linalia ndani yetu, basi tutastawi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuja sasa kule, na hayo yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahitaji kwa Mungu ni kitu kidogo sana, chote tunachohitaji ni sawasawa na tone la maji kwenye bahari. Tunaenda pamoja jamani? Kama aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, je, eti nauli ya shilingi 1 kwake ni kitu gani? Au ile kupeleka mpaka mjini, eti mlo wa siku moja kwake ni kitu gani? Eti nyumba ya milioni 60 kwake ni kitu gani? Gari la milioni 30 20 kwake ni kitu gani? Shamba la eka 1 lenye maji na rutuba kwake ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema tunapotafuta ufalme wake na haki yake, hayo yote kwake sio kitu. Na ufalme wake ni nini? Ni utawala wake katika maisha yetu, ni yeye kutuongoza, ni sisi kumheshimu yeye. Mithali 3:5, mheshimu Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitumainie akili zako. Mithali 3:5. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba akili hazina kazi. Hapana, akili Mungu ameziweka zina kazi yake, lakini usizitumainie. Bwana asifiwe sana. Sasa mara ngapi tukikwama tunatumia akili zetu? Si mara nyingi, si ndio? Eti jamani, si mara nyingi? Si mara nyingi? Basi niwape ushuhuda wangu. Kuna kipindi fulani nikawa nasema kumbe kununua gari ni kitu kirahisi tu. Sasa kama pale kazini naweza kuchukua mkopo hata wa milioni 20, sasa nikachukue tu chapu, alafu nikanunue gari. Kumbe ni rahisi tu. Kumbe naweza nikafanya hivi, naweza nikawa na hela mimi, alafu baadaye nitarejesha kidogo kidogo, sitanikata kwenye mshahara, haina shida. Na si unaona bwana, na fursa hizo, nasema tukope kila siku. Lakini sasa kwenye kutafakari nikawa nimekutana na andiko hili kwamba je, ni Mungu amenituma? Je, ndivyo hivyo Mungu anavyotaka? Ni yale tu mawazo ya kutafakari. Je, wewe Mungu unasema na mimi? Lakini mwisho wa siku nikagundua kwamba nilikuwa natumia tu akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani niligundua natumia akili? Kwa sababu baadaye ingekuja kuniletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Ningekosa hata hela ya mafuta ya gari na hela ambayo Mungu alikuwa amenipa wakati huo, labda nitunze familia yangu, nihakikishe watoto wanakula, nihakikishe napata nauli kwenda na kurudi, nihakikishe natoa sadaka, ingekatwa, ingeenda kwenye kufidia gari. Alafu sasa ile kwenye kufidia gari sijui ingerudije pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikagundua sio sahihi, lakini ni kwenye kutafakari tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye kuzidishiwa na Mungu inakuwaje?
Haung'ang'ani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haung'ang'ani. Naposema kung'ang'ana, tunaelewana jamani? Eh? Ni kwa mfano, naposema kwamba haung'ang'ani, kwa mfano na uhitaji wa kitu fulani au na uhitaji wa fedha, Baba Kelia akanipigia simu akaniambia, Susuma, ase kuna kazi iko hapa ya kupeleka mzigo mahali. Huyu mtu amesema ule mzigo ukifika pale gharama yake ni 300,000. Je, uko tayari? Na mimi unakuta nilikuwa na uhitaji wa 300,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndio tunakoita kuto kung'ang'ana. Yaani ni jambo ambalo limekuja, yaani hata ungefanyaje kwa akili zako usingeweza kutoboa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio lugha sasa hivi wanasema usingeweza kufanikisha. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata ungeenda kukopa ungehitajika kurudisha pesa za watu, ungezitoa wapi? Huna mahali pa kutoa. Kwa hiyo ungeandamwa na madeni. Bwana asifiwe. Ungeandamwa na madeni. Kwa hiyo vitu ambavyo ung'ang'ani, ukitafakari kwenye akili ya kawaida unaona visingeweza kutokea kama sio mkono fulani wa Mungu, kama sio mkono wa Mungu kuhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni baada ya kumheshimu Mungu. Na kuna vitu Mungu ambavyo anatuzidishia, sio kwamba tunamheshimu sana. Mungu ni Mungu wa huruma, na wakati wote anakuwa na huruma na sisi, na kuna wakati anatuhurumia, na kusudi la kutuhurumia ni kutufundisha ili tukae katika mstari ulio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili Mungu akuzidishe, kuwa mtu wa kutafakari neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu usitumie akili zako, au nizungumze Kiswahili vizuri, usitegemee, sio usitumie, usizitegemee akili zako. Ninamaanisha nini ninaposema hivyo? Kuto kutegemea akili inamaanisha umefika mahali kwa akili zile tu Mungu alizokupa ukitafakari unaona huwezi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu yaliyobaki yote yanabaki kwa Mungu, kwa sababu hata kwenye kutafakari tu kwa akili za kawaida unaona siwezi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila kitu kinaanzia kwenye nini? Kwenye mawazo, sio kwenye kufanya tu maamuzi. Bwana asifiwe sana. Kabla hujafanya maamuzi unakuwa na mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio jamani? Kabla hujafanya maamuzi siku zote yanakuja mawazo. Na kama utaweza kushika yote ambayo ninasema, shika lile la kwanza ambalo nimeanza kuzungumza nikasema kwamba tunatafakari nini usiku na mchana. Lakini mwongozo tumeupata hapa. Bwana asifiwe sana. Kwamba tunatakiwa kutafakari neno la Mungu ambalo amesema ni sheria yake usiku na mchana. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida moja ambayo tuko nayo kwa sasa ambayo inatufanya tusione pia uzidisho wa Mungu pia ni kwa sababu ya kutokutaka kupata mwongozo ya Mungu. Amen. Kwa Kutokutaka kupata maongozi ya Mungu. Na ili uongozwe na Mungu inamaanisha tayari Mungu ni mfalme katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Huna maamuzi yako mwenyewe, si ndio? Na tunapoongelea ufalme wa Mungu ni jambo pana sana, hatuwezi kulimaliza siku ya leo, lakini nataka nikutie tu moyo uwe mtu wa kujifunza, sawa sawa na Mathayo 11 mstari wa 28 na 29 nenda mpaka 30, anapozungumza kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Na inawezekana mioyo yetu imebeba mahitaji zaidi kuliko kutaka kujifunza ufalme wa Mungu ni nini. Tunaenda pamoja jamani? Inawezekana tu mimi nia yangu ninapopiga magoti na kuomba, yaani ninataka tu Mungu akutane na hitaji langu, na hilo ni jema, lakini kumbe kuna mambo Mungu yeye akiangalia anaona unapaswa kuyafahamu hayo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi kuongozwa na Mungu kunaonekana, napozungumzia kuongozwa na Mungu, usitenganishe uongozi na ufalme wa Mungu. Naposema unaongozwa na Mungu, ndio ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila atakachokuelekeza Mungu wewe utakifanya, si ndio? Wewe utakifanya, na hakuna ambaye aliongozwa na Mungu aisee mambo yake sio mazuri akakubali. Chunguza kwenye Biblia, soma Biblia, utaona hakuna mtu aliyetembea na Mungu na sauti yake akang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi hichi hapa kitu ni cha muhimu, kinarudia, yaani usitenganishe ufalme wa Mungu na yeye Mungu kukuongoza, usitenganishe kabisa. Ukadhani labda ufalme wa Mungu ni kuomba sana, kufunga sana au kutoa sadaka sana. Hivyo vyote ni sawa, lakini hata ukiomba kama uko kwenye maongozi yake, si ni bure? Kwa sababu ukiomba kinachofuata ni nini? Sauti yake atakuongoza ukae kwenye kitu fulani au ukae kwenye eneo fulani, sawa sawa na kile ambacho unakiomba, au atakwambia badilisha mtazamo. Kama ukikataa, ukiziba tena masikio, inamaanisha hakuongozi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha hakuongozi tena. Kwa hiyo haya mambo mawili hayatakwepeka, hayatakwepeka. Kwa hiyo mara nyingi kuongozwa na Mungu inaonekana ni kama kupunjwa au inaonekana ni kama yaani mioyo yetu ilivyo, yaani tusingetaka tukubali kuongozwa na Mungu. Mara nyingi hata Mungu anaposema na sisi kwa habari ya jambo fulani, kweli tunaona ni kama usumbufu fulani hivi, tunaona ni kama kero fulani fulani hivi, ambapo kwa mapenzi yetu sisi wenyewe tusingetaka, lakini kwa sababu Mungu ni mfalme, kwa sababu Mungu ni baba yetu, kwa sababu tunamheshimu Mungu, tunatii tu hivyo hivyo, tunakubali hata kama kile kitu ni kero, hata kama kile kitu kinaonekana kinatupunja, hata kama kile kitu kinaonekana hatukifurahii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyewe wenyewe mmekuwa ni mashahidi nyakati za leo, heshima haipo tena, kama ipo ipo kwa uchache sana, na tusishangae kwamba kuna vitu tunavikosa. Ni lazima tutafakari njia zetu. Je, kweli tunamheshimu Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na naendelea kurudia tena, ukitaka kujua unamheshimu Mungu, je, wewe Sababu tunaomba kweli kweli, tunaomba, tunafunga, lakini kuna uwezekano kuna mahali sasa pale ambapo sasa ndio kwenye pointi ya mwisho tunachengana naye, na tukichengana naye lazima turudi. Anasema hakuna ni watu tumpokee, namaanisha hata kuto kutii Mungu au sauti yake au kuto kumheshimu, hilo ni anguko kama anguko jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Kwa hiyo wewe achana tu na kuambiwa unaweza ukafanya vyovyote tu na Mungu bado yupo. Ni sawa, lakini tunahitaji kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmesikia kwamba unaweza ukafanya vyovyote na nini na bado Mungu yupo, Mungu anakusikia. Ni kweli Mungu anasikia kila mtu, lakini hajidhihirishi kwa kila mtu, hatimizi kile alichoahidi kwa kila mtu. Ikifikia hatua hiyo, kuna mahali anaanza kutenga. Napenda sana mfano wa Pastor Weka alifundisha, akasema Mungu ni mwema, hata mchawi ananyeshewa mvua na Mungu, akipanda anavuna. Lakini kuna mahali sasa Mungu anaanza kugawa, anasema hii itaishia hapa, hii itaishia hapa, atakayekubali hivi matokeo yake ndio yatakuwa hivi, lakini wote ni watu wangu, wote nawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ni nani asiyetaka kuzidishwa jamani? Hakuna asiyetaka kuzidishwa, kwa sababu kuzidishwa na Mungu ni jambo ambalo haung'ang'ani. Na kwa kusema hivyo, sikwambii kwamba usiende shamba ukafanye kazi. Hapana, wewe kafanye kazi, tafuta vibarua, kalime shamba, nenda kazini, lakini kikubwa jifunze kumheshimu Mungu kwa kutafakari matendo yake makuu. Bwana asifiwe sana. Jifunze kumheshimu Mungu kwa kutafakari neno lake. Na mimi nikikufundisha isiishie tu hapa hapa, narudia tena. Bwana asifiwe. Nikikufundisha isiishie bwana, mzee wa kanisa leo amehubiri vizuri kweli. Alihubiri nini? Alifundisha nini? Imeingia siku moja, imetokea siku nyingine. Ni lazima na wewe uwe na muda. Je, alipokuwa anafundisha alikuwa anamaanisha nini kwanza? Mbona ni kama sikumuelewa? Akisema ufalme wa Mungu, hebu ufalme wa Mungu umeandikwa wapi hapa? Akisema kumheshimu Mungu, hebu alikuwa anamaanisha nini? Unamheshimuje sasa Mungu? Ana maswali hayo. Ghafla hapo Mungu anaanza kusema na wewe. Nenda kasome kitabu fulani. Hebu angalia kitabu kile cha Kutoka. Hebu angalia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ukiwa kazini, ukiwa shambani, ukiwa unalima, ndani yako unasikia Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pia inawezekana pia hatumuoni Mungu kwa sababu tulikuwa tunakuja mbele zake, lakini nia ya mioyo yetu sio sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na badala ya kutafuta ufalme wake, kuongozwa na yeye, tunatafuta tu mahitaji kwake, na tuko tayari hata kumkosea Mungu ili tupate mahitaji yetu, kwa sababu nitaenda nitamdanganya mtu au nitamtapeli mtu kwa sababu tu nimebanwa na hitaji fulani, kwa sababu nimebanwa na hitaji fulani, nimeshamkosea Mungu. Au nitatumia ujanja fulani ili nikidhi hitaji yangu. Naona, lakini ndani yangu wala sina kiu ya kutaka kujua Mungu hapa alikuwa anamaanisha nini. Sitaki kujifunza kwake. Mimi kila nikiamka tu ni mahitaji tu yamejaa huko kichwani. Ni sawa, Mungu anajishughulisha na mahitaji yako, lakini anaposema ukitafuta ufalme wangu na haki yangu, hayo mengine yake nitawazidishia, anamaanisha nini? Mungu, mbona mimi kila siku nafanya hivi? Hapo ulikuwa unamaanisha nini?
Sasa uliza yule mtu ambaye yeye anasema ise, ukipata hitaji lako ile fulani, watu wanagundua ndani. Nenda angalia moyo wake uone hata kama kuna ufalme wa Mungu huko ndani ambao unatafakari, utapata amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akiangalia anaona nitakupoteza. Uwezo wa kukupatia ninao, uwezo wa kukuzidishia ninao, lakini nikikuzidishia sasa nitakuwa nimekuzidisha kinyume na kanuni hii, kwa sababu hata siku nikihitaji, na ukitaka kujua kwamba yaani umeshafika kiwango fulani, hata Mungu anaposema na wewe kwa habari ya mahitaji yako kwamba sasa natakiwa nichukue kitu fulani pale ndani nimletee Baba Kelini, yaani unaona hakuna shida, yaani halijashika moyo, hitaji halijashika moyo. Bwana asifiwe sana. Ulishawahi kuona Mungu anasema na wewe, hebu chukua kiasi fulani mpelekee mtu fulani, alafu hicho kiasi tayari kiko ndani ya uwezo wako, alafu naona moyo unaanza kukusumbua, nitaishije? Mungu leo umesema na mimi au ni mawazo yangu au imekuwaje? Lakini kila ukikucha, ukilala, ukiamka, inaendelea kudunda tu kwenye moyo wako, ujue tayari hapo haujafika kwenye kile kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue tayari yani mahitaji yameambatanishwa na moyo. Kwa hiyo sisi tunaposoma, tunapomwangalia Ibrahimu anapomtoa mtoto wake, tunafikiri labda ni kitu kirahisi sana. Sasa inawezekana wewe usimtoe mwanao, lakini kuna jambo fulani limeshika moyo wako ambalo sasa kwenye ufalme wa Mungu, yaani Mungu hataki uwaze mambo ya mahitaji, hataki mahitaji yabebe moyo, yaumize moyo. Tunaenda pamoja? Ehe. Ili hata akitaka kutoka kwako isiwe shida. Bwana asifiwe sana. Isiwe shida. Kwa hiyo anajua hata nikipeleka kwa Januari, hata ukimwambia aje akauze vitu vyake vyote, maadamu amesikia ni kutoka kwa Mungu, wala hahitaji kufikiri fikiri. Bwana asifiwe. Na Mungu alivyo ajabu, anapofanya mambo katika maisha yetu, hasemi kwamba sasa Baba Kilimo na kupima leo naleta mtihani kwako nione kama utafaulu. Ukifaulu, huwa hasemaje kama anatupima? Anaruhusu tu hali fulani itokee, alafu aseme na wewe, alafu ujidai kwamba umesikia, uanze kuhoji uhoji usiku na mchana, uhoji usiku na mchana, alafu mwisho wake ufeli mtihani. Mungu anasema bado hajafaulu, nitarudisha tena mtihani huu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu awabariki sana kwa ujumbe huu. Muda wetu umeendelea na Mungu amesema na sisi. Amen. Mungu amesema na sisi na anatutia moyo kwamba ni lazima tujifunze, ni lazima tujifunze, ni lazima tutafakari njia zake usiku na mchana, tusitafakari mahitaji. Bwana asifiwe sana. Tutafakari kuhusu ufalme wake ni nini katika maisha yetu. Kiu yetu kubwa iwe kutaka kujua ufalme wake na haki yake ni nini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kufanya hivyo, yeye mwenyewe atakuwa ni shahidi wa kutuzidisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu kwa kusema na sisi siku ya leo. Hebu simama pale mahali ulipo, tuombe msaada wa Mungu, kwa sababu kwa akili zetu hatutaweza, kwa nguvu zetu hatutaweza kweli. Na saa nyingine unakuta nia yetu ni nzuri, lakini baadaye unakuta tu tunavuta kutafakari shida zetu na tabu zetu, na kumbe yeye anataka.
Awe kila kitu katika maisha yetu. Anataka kitu chochote kisichukue nafasi katika mioyo yetu. Anataka hata pesa zisishike mioyo yetu. Anataka hata watoto wasishike mioyo yetu, bali mioyo yetu ishikwe na yeye Mungu, kwa ufalme wake kutawala maisha yetu. Kwa hiyo kwa akili zetu hatutaweza, hata kwa ujanja wetu hatutaweza. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu na tunahitaji msaada wa Mungu. Tumtumaini yeye kwa mioyo yetu, wala tusitegemee akili zetu, tusitegemee kazi zetu, tusitegemee mishahara yetu, tusitegemee mashamba yetu. Ndiyo tufanye hivyo vyote, lakini ndani ya mioyo yetu tuwe tunamwaza Mungu, tuwe tunamtafakari Mungu, tuwe tunatafakari ukuu wake, tuwe tunataka kujua alikuwa anamaanisha nini. Bwana asifiwe sana. Basi twende mbele za Mungu. Nafikiri unajijua wewe mwenyewe zaidi moyo wako, unajua ni wapi unahitaji uponyaji, unajua ni wapi unahitaji msaada. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza. Asante kwa neno lako ambalo ni amini na kweli. Tunajiachia mikononi mwako sahi, e Bwana, kwa uaminifu wako. Baba, tusaidie. Tumeng'ang'ana vya kutosha, tumekuja mbele zako tukiwa tumejaza mahitaji yetu badala ya kujaza ufalme wako. Mioyo yetu imetawaliwa na vitu, mioyo yetu imetawaliwa na tamaa za kidunia na mawazo ya kidunia. Tumetaka tuonekane na watu wengine, tumetaka tujifanye kuwa bora kuliko watu wengine. Hata nia ya mioyo yetu ilikuwa mbaya mbele zako. Baba, tusamehe, turehemu Bwana. Tunaomba neema yako isitupungukia. Tunaomba neema ya urejesho, tunaomba neema ya matengenezo katikati ya maisha yetu, katikati ya njia zetu. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tutafakari njia zako, tutafakari matendo yako usiku na mchana, na unaposema na sisi tukubali kuongozwa na wewe, tukubali kutembea na wewe kwa uaminifu, pasipo hoga, pasipo uoga, pasipo hofu, pasipo mashaka ya aina yoyote, ili tuurithi ufalme wako, ili tuyafanye mapenzi yako, e Bwana, ili tukae katika nafasi ambayo ulikusudia, e Bwana, ili tusione kwamba mahitaji ni kitu kikubwa sana mbele zako, wakati uhalisia mahitaji sio kitu kikubwa sana mbele zako. Ni kwa sababu tu kuna siri ambayo hatuitaki kuifuata. Tusaidie kanisa lako Bwana, tuponye na utuwezeshe katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na kushukuru,